Kuna ngoma imetoka, imefanyiwa video na ndani ya video hiyo wameimba waheshimiwa watupu. Naibu waziri wa maji na mbunge wa Pangani,
Mume wangu acha kumnyanyasa mtoto, kumbuka naye kichwani mwake ana zake ndoto.
Shemeji, shemeji yangu, kaa utafakari, kila mchuma janga hula na wakwao. Na
Mheshimiwa naibu waziri wa maji Mheshimiwa Juma Aweso, pamoja na DC wa Pangani Mheshimiwa Zainabu Abdalla. Sitaki kusema mengi. Mashira wadu wamenitoa chambo eti nimvutie waya kwa sababu kuna inasemekana, lakini eti. Halo Mheshimiwa.
Naam, habari.
Salama salama mheshimiwa, kwema?
Safi za kwako?
Salama, ndugu yako hapa Soudy Brown.
Naam, brother, za kwako bwana.
Ah, bana mheshimiwa, hapa tulikuwa tunasikiliza wimbo wa Mbeya, wanasema yani mmepita mule mule.
Ehe. Asante sana brother, asante sana.
Mheshimiwa, umeanza lini kuimba?
Ah, brother, hivi nani aliyejua matembele chakula? Ni changamoto kutokana na katika jamii unapozipata ndio unapojifunza katika kuhakikisha unasaidia jamii yako.
Ah, ndo ukajikuta mpaka studio.
Nikavuta studio tukashirikiana na viongozi wenzangu na vijana hao wa Pangani kuhamasisha swala zima la elimu katika wilaya yetu ili tuweze kufanya vizuri, na tunamshukuru Mungu tumetoka shule mbili, sasa hivi tuna shule saba. Tulikuwa tukifanya matokeo ya mwisho kimkoa, lakini sasa hivi wa kwanza mwaka juzi na mwaka jana. Kwa hiyo tunafanya vizuri na tunaenda vizuri, na sasa hivi tuna ujenzi wa chuo cha VETA. Yote ni katika kuhakikisha wadogo zetu wanapata elimu, lakini pia tulikuwa tuna kidato cha tano na cha sita hata kimoja, tumeshajenga viwili na wanafanya vizuri.
Mheshimiwa Juma Aweso, mara nyingi wanasiasa wakiwa wanafanya mambo yao waga wanatumiaga majukwaa ya siasa, kwa mfano hotuba, vitabu, kuzungumzia issue fulani.
Naam.
Nyinyi ilikuwaje mkaja mpaka kwenye wimbo?
Ubunifu na siasa imebadilika, kwamba sasa hivi siasa imebadilika na lazima uangalie jamii yako. Yote ni katika kuhakikisha tunaufikisha ujumbe kwa njia rahisi sana, kwa sababu miaka ya nyuma Pangani, yani sisi tulichelewa kuwekeza katika elimu. Kwa hiyo ilifikia hatua kama hii jamii inakuwa kama vile watu sio kusoma, wengine wanatuambia KKY, kufuma, kushona, kupika na kukaa vibarazani ndio kazi zetu. Tukasema hapana, mimi leo ni mkemia na nimetokea katika jamii hii ya Pangani. Kwa hiyo wadogo zetu wana akili, lakini yawezekana wamekosa hamasa, na ndio maana tukaja na project hiyo ya Niache Nisome Pangani na Nitegemea. Tulipita mashule zote, lakini tukaimba kwa njia rahisi ili ujumbe huu uweze kuwafikia wananchi wetu wa Pangani na maeneo mengine. Na sasa hivi kumekuwa na mwamko mkubwa sana, wadogo zetu wanasoma na wanafanya vizuri. Kwa hiyo inawezekana. Hii yote ni ubunifu tu wa kuhakikisha kwamba ujumbe unafika kwa njia rahisi sana.
Wambea wamenituma nikuulize eti mazingira ya studio yalikuwaje kuwaje?
Mazingira ya studio, hiyo sio studio. Kuna kijana pale Pangani ana spika zake tu, ila sasa kama unavyojua huku mtaani kuna vijana wengi wana ubunifu, lakini bado hawajaonekana, wanahitaji tu kusaidiwa.
Kweli.
Kwa hiyo sisi tukakaa naye akaturekodi basi, na hata hiyo video ni sisi wenyewe. Kuna kijana hapo naye ana nani yake, kamera yake ameturekodi basi, ndio mambo yamekwenda, lakini hakuna hiyo mitambo hivyo ya kusema labda kuna studio kubwa tumefanya tukaweza kulifanya hilo jambo, lakini ni ubunifu, tukatumia watu wa pale pale nyumbani na tumeweza kufanya vizuri na tukaweza kufikisha ujumbe kwa watu.
Hebu ngoja nipunguze volume. Au mlikosa hela kwenda kurekodi kwenye studio kubwa?
Hii sio hela ya kurekodi. Sisi wenyewe tumeamua tutumie vilivyopo katika kuhakikisha kwamba tunazidi kujenga ubunifu zaidi zaidi. Leo pale vijana wa pale ambapo turekodi na hii jambo limefika na yeye ninakuwa na njia na mojawapo ya kuweza kumuinua na kuweza kusikika na kuonyesha kipaji chake, na imani hata Clouds mtakuwa sehemu kama ya kuwasaidia kama mlivyokuwa mkifanya katika jamii ya Watanzania.
Kina Nay wa Mitego na wasanii wenzake wote waga wanaendaga studio kurekodi usiku. Eti na nyie mlienda kurekodi usiku wa manane?
Hapana, hiyo tulifanya asubuhi kabisa kwenye saa 3 saa 4 tu.
Basi Wambea walijua ndo yale mambo ya usiku yale.
Hapana, sasa usiku huo tunawanga ndugu yangu.
Saa 8, saa 9.
Hapana, huko siko ndugu yangu.
Si wambea walioangalia video wanasema kwamba eti kwenye ngoma yenu wewe ndo ungekuwa ndo king, alafu Mheshimiwa Zainabu queen. Eti kwa nini mmekimbiana kwenye wimbo?
Ushauri tumeupokea, tutaufanyia kazi, kwa sababu unapotoa nyimbo basi kuna remix, tutafanya hivyo kwenye remix.
Ati kama mnaendana hivi?
Tutafanya hivyo kwenye remix, ushauri tumeupokea na tutaufanyia kazi.
Eti Mheshimiwa Jumaa Aweso, we na DC, eti ni kweli?
Nasema hivi, tutafanya hivyo kwenye remix, ushauri tumeupokea na tutaufanyia kazi.
Asante mheshimiwa, sasa hivi uko wapi?
Mimi nipo zangu Dodoma, najiandaa kuingia bungeni sasa.
You heard?